Ni siku nyingine tena katika kipindi chako bora kabisa na murwa cha Simba TV. Katika juma hili kuna mengi mazuri ambayo wewe mpenzi mshabiki mwanachama wa Simba Sports Club unatamani kuyasikia na kuyaona katika kipindi chako bora kabisa, na si mahala pengine ambapo unaweza kusikia taarifa bora na sahihi za Simba Sports Club tofauti na hapa katika Simba TV. Hapa ndio mahala pekee ambapo utawapata wachezaji wa Simba, watu wa benchi la ufundi, viongozi na wote ambao wanahusiana na Simba Sports Club wakitoa taarifa kamili. Hii leo kikosi kikiwa hapa Tabora ndio ambapo tumezalisha kipindi chako bora kabisa cha Simba TV. Mimi ni Tobias Sebastian. Kuna mengi mazuri ambayo tumekuletea katika Simba TV wiki hii. Miongoni mwa hayo ambayo tumekuletea, kocha msaidizi Selemani Matola Veloni, yeye amezungumza kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Nini ambacho amezungumza tutakuja kumsikia. Sambamba na hilo, mchezaji mwandamizi wa kikosi chetu Awesu Ali Awesu ni mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar, lakini pia naye amezungumza kuhusiana na mchezo huo. Mbali na hayo, tuwasikilize mashabiki wa Simba wakizungumza kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia wakizungumza mambo mazuri ambayo yanahusiana na klabu yetu. Mimi ni Tobe Sebastian, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Sikilize kocha msaidizi Selemani Matola Veroni, yeye amezungumza kuhusiana na mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kagera ni miongoni mwa timu ambayo katika ligi kuu ya NBC msimu huu imeshuka daraja, msimu ujao itaenda kucheza Championship. Matola amezungumza kuhusiana na ugumu wa mchezo huo, maandalizi na nini ambacho tumejiandaa kwenda kuhakikisha tunapata pointi tatu kama ambavyo malengo yetu yalivyo. Huyu hapa Selemani Matola akizungumzia mchezo huo.
Ya kiufundi, unajua katika mpira mchezaji anajiuza yeye mwenyewe, kwa sababu timu imeshashuka, lakini mchezaji hawezi kukubali kushuka. Zimebakia mechi tatu za kuweza kujiuza aweze kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo ugumu unaokuja kwamba mchezaji anaenda kucheza kama yeye kwa juhudi zake binafsi aweze kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ngumu sana unapokutana na timu ya namna hiyo. Asante sana.
Mara baada ya kutoka kumsikia kocha Selemani Matola, tumsikilize Awesu Ali Awesu ambaye yeye amepita na amecheza Kagera Sugar. Ni timu yake ambayo kabla ya kuja katika kikosi chetu cha Simba Sports Club amewahi kupita hapo akionyesha performance bora na nzuri kabisa. Timu hiyo imeshuka daraja, msimu ujao itakwenda kucheza Championship. Huyu hapa Awesu Ali Awesu akizungumza kwa niaba ya wachezaji wote wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo.
Msimu mpaka sasa hivi ni mgumu, yaani tangia naanza msimu mgumu mpaka tunaenda kumalizia, pia tunamalizia kwenye ugumu.
Sawa, turudi. Mchezo unaofuata tunacheza dhidi ya Kagera Sugar. Hebu kwa namna ambavyo umewaona Kagera, zungumzia mchezo.
Kagera ni timu nzuri, timu nzuri sana, wana mwalimu mzuri, haijalishi kwa wameshuka daraja, lakini wamepata mwalimu mzuri kipindi ambacho wao wenyewe wanajitoa kwenye matatizo, lakini isivyokuwa bahati ndo hao wameshuka, lakini haimaanishi kuwa itakuwa mechi mbaya.
Kwa namna ambavyo umewaona Kagera, msimu huu hawajafanya vizuri, wameshuka kwenye ligi. Uone utakuwa ni mchezo mgumu.
Mchezo mgumu kwa sababu wanakuja hana cha kupoteza. Kwa hiyo wanakuja kucheza individual zaidi kuliko kitimu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wanakuja hawana wasiwasi wa kitu chochote. Wakiifunga Simba, wakisuluhu, wao hawana, wakifungwa wao hawana kitu chochote. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa sababu watakuja kucheza, kila mtu ataonyesha kile kitu ambacho yeye yuko nacho, lakini sio kitimu.
Kwao tumewafunga nyingi, unadhani kwetu itakuwa hivyo?
Yes, wakija vibaya watakutana na walichokutana round ya kwanza. Wakija kuwa respect Simba watakuja tutapata, lakini kama hivyo ninavyokuambia mechi itakuwa ngumu.
Kiasi gani imekugusa baada ya Kagera kushuka, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo umepita?
Kiasi kikubwa sana sana, kwa sababu timu kama Kagera, timu kama Mtibwa, mimi nawapongeza Mtibwa kwanza kurudi. Timu kama Kagera, timu ya kiwanda, inalipa kwa wakati, ina vitu ambavyo mchezaji anapata stahiki yake kwa wakati. Kwa hiyo timu kama zile zikishuka, unakuwa yani kama mdau wa mpira au kama mchezaji inakuwa inakugusa sana.
Shukrani sana.
Asante.
Hawa hapa ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao tulizungumza nao moja kwa moja nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, wakizungumza na nini ambacho wanatamani kukiona kwa wenye kikosi chao msimu huu. Hebu tusikilize baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa Tabora wakizungumza maneno haya kuhusiana na timu yao.
Timu yangu mimi naiona kwa kweli iko vizuri, kwa sababu kwanza watakuwa wamejitahidi na hatua waliofikia. Mimi kwa binafsi yangu naona wako vizuri. Kwa sababu gani? Kwanza ndo tunatengeneza timu, lakini paka nafasi tulionao kwa saizi, Mungu unaona ni anajalia.
Mechi ijayo tunacheza na Kagera ambayo ishashuka daraja. Unazungumziaje hiyo mechi?
Hiyo mechi mimi naiona kwangu ni ngumu, kwa sababu Kagera nao japo ameshashuka daraja, lakini atahitaji aonyeshe uwezo wake na wachezaji walionao, kiasi kwamba wale wachezaji nao wanaweza kuangalia na vilabu vingine kwa ajili ya uwezo wao.
Au sio?
Ndio.
Haina noma. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Pasco.
Unatokea hapa?
Natokea Tabora hapa hapa.
Unatokea Tabora?
Ndio.
Bwana, tuambie mechi na Kagera unaionaje baba?
Hii mechi wanafungwa. Hapa ni ubaya bwela.
Hapa ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Hawasumbui vizuri kabisa.
Hawasumbui hata kidogo, wasumbuani wa kwetu.
Vizuri kabisa. Haina noma mwanangu.
Hapo.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Safi.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Unaitwa nani baba?
Omari Mchimzi.
Unatokea wapi baba?
Mimi natokea Ufuruma Tabora vijijini.
Bwana, msimu huu timu yako ya Simba Sports Club unaizungumziaje na unaionaje?
Kwa kweli timu hii mwaka huu ni nzuri na ni timu kali sana. Japo wanatubeza majirani zetu, lakini wako chini zaidi kuliko sisi. Na ni bora sana kuliko wachezaji wote ambao timu zote tunazocheza klabu bingwa.
Jambo gani limekufurahisha zaidi kuhusiana na timu yako msimu huu?
Yamenifurahisha kwanza tumeingia kucheza fainali. Baada ya fainali tunataka tuchukue na hii na ubingwa wa nani NBC. Ili msimu ujao basi tucheze klabu bingwa.
Au sio? Mechi ijayo tunacheza na Kagera, unazungumziaje baba?
Wanalala.
Wanalala.
Piga Vizuri, hamna shida.
Vizuri kabisa. Hawasumbui.
Hawasumbui kabisa.
Haina noma.
Haya.
Kutoka kuwasikia mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia tujikumbushe mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, sisi Simba Sports Club tukiwa ugenini katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba. Kagera Sugar ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Tuliwapa kipigo cha kutosha, tuliwanyoosha, tuliwapelekea pumzi ya moto, tuliwafanya ubaya ubwela. Embu tujikumbushe mchezo huo jinsi ambavyo ulikuwa, lakini pia mabao yote ambayo yalifungwa katika mchezo huo.
Ngoma Jean Ahoua ameiweka pembeni kwa Mohamed Hussein, weka cross moja na nafasi kwa Simba. Shomari Salum Kapombe anakwenda kuwatanguliza Simba hapa katika uwanja wa Kaitaba. Ilionekana tu wakati ile cross inapigwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Shomari Salum Kapombe, hii ni kuonyesha flanks za pembeni kwa upande wa Simba zina overlap, anakwenda kuwatanguliza Simba, bao ambalo linamwacha mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Abbas Ali Ahmed Ali, msemaji wa Simba, kana kama waliduazwa hivi na bao hili la Shomari Salum Kapombe. Mzamiru Yassin Said anakwenda kumpongeza na akiwa na Sali Shomari Kapombe. Tazama Mohamed Hussein, cross yake ilipita ile.
Mohamed Hussein alitazama kule, wakati huo Shomari Kapombe akiwa katika eneo la box, alichokifanya ni kudonyoa tu donye
Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Ahoua, bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Simba.
Takati.
Yes, hakuna ubishi. Jean Charles Ahoua anawarudisha kati Kagera Sugar tena. Bao limefungwa kiufundi mno. Tatu Malogo anatoa kadi yake ya njano, anatoa akiba yake kwenda kuweka kumbukumbu ile, lakini ni bao la pili, bao maridadi mno. Jean Charles Ahoua alikwenda Kadesha akamwangalia Ramadhan Chalamanda yuko wapi. Bao la sita akiwa anauweka mpira ndani ya net na kufanya Simba kuendelea kuongoza katika mchezo huu. Hija Leader Shamte, sura yake ikiakisi kwamba furaha kubabatiza na mpira umekwenda nje. Kona anakwenda kuchunga Ladaki Chasambi, weka kona moja ndani huko sasa. Oh! Fabrice Luamba Ngoma, yes, akiwa anaonyesha ile tano, akiwa anaambia hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Simba. Fabrice Luamba Ngoma akiwa anaonyesha na kuonyesha wana Simba kwamba kile ambacho wamekuja kukifanya na wanachapa Simba. Ladack Juma Chasambi Anakata mitaa tu ya Kagera Sugar. Ladaki Juma bado na boli. Chasambi kaiweka kwa Steven Desse Mukwala. Desse! Manijitahada wanyana. Desse Mukwala anauweka mpira katika net. Yes, bao la nne kwa Simba. Bao moja matata mno. Unaweza ukasema alideserve ama alistahili. Desse Mukwala amepambana mno, amejaribu mno, amehangaika mno. Steven Desse Mukwala imemchukua dakika ya 67 kuandika bao la nne. Anajisafisha kama alikuwa ananisikia hivi. Jaribu kupambana Ladaki Juma, Desse Mukwala, Desse! 5-5, bao la pili kwa Desse Mukwala katika mchezo huu. Steven Desse Mukwala akiwa anatazama kama anawaona hivi. Chalamanda Ramadhan anatia huruma katika lango lake. Abdalla Mfuko haelewi wafanye nini. Bao la tano Kagera Sugar wanaruhusu katika mchezo huu. Mlima mrefu mno Kagera Sugar.
Kwa kushuhudia mabao ambayo tuliyafunga katika mchezo uliopita, kwa maana mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar. Tuangalie mahojiano maalum na mchezaji nahodha wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, goalkeeper Mohamed Mwameja. Yeye amezungumza namna gani ambavyo Simba ilifanikiwa kumsajili huku alipotoka na kuja Unyamani. Tumsikie mwenyewe alisajiliwa na Simba kutoka wapi na alitokea wapi kuja Mnyamani, na ilikuwa ni mwaka gani Simba alifanikiwa kupata saini yake.
Mimi kwanza napenda naamini kitu kimoja kwenye maisha. Ukaa mahali muda mrefu kuna faida kubwa, hasara kidogo. Kwa hiyo mimi Simba, baada ya kufika Simba tu kwanza, Simba nililetwa na watu. Nakumbuka tulikuwa timu ya taifa, Idi Pazi alimwambia mzee Juma Salum kipindi kile marehemu kwamba mimi sasa hivi naona huyu kijana atakuwa msaidizi mzuri kwangu mimi. Kwa naomba viongozi wa Simba mzungumze na kijana aweze kuja Simba. Mimi nikamwambia bwana, bado nikija hapo nafasi itakuwa sipati. Kwa hiyo alinishawishi Idi Pazi, akaenda akamwambia Azim Dewji, huyu kijana atakuwa msaidizi mkubwa. Kwa hiyo Simba, kuja Simba zamani kuna upendo sana. Idi Pazi, tupo Gabon na timu ya taifa. Akaniambia bwana, nataka uje Simba unisaidie. Mimi nikamwambia nataka kucheza, nikija pale siwezi kucheza. Timu ya taifa huku mimi nimekaa benchi, Ali Bushiri anaanza, wewe reserve yake, mimi mtu wa tatu. Ipo jukwani kule. Timu yangu ya Coast mimi nacheza. Akaniambia hapana. Basi akamwambia Azim Dewji na mzee Juma Salum marehemu, wakanifuata Tanga, Coast wakataka kutoka. Akasema kijana, sisi zamani hakuna mikataba. Kuna fomu la saini la miaka 3 TFF, hamna mikataba wala hakuna mshahara. Transfer fee yenyewe ilikuwa ni ile ya kuungaunga. Basi mimi nikamwambia Coast bwana, nafikiri kule ni kuzuri zaidi. Akasema na kule usiende, wameenda wengi wameshindwa. Kule kugumu, wanarogana sana, kule kuko hivi. Vitisho vingi vingi. Mwisho wa siku nikamwambia hapana, hizo ni changamoto kwenye maisha. Wacha nikazione. Ukasema hatuwezi kuruhusu. Mimi nikaangania, wakawa hataki. Mwisho wa siku na mzee mmoja aitwa Peter Fair. Akaniita mzee akaniambia bwana, sisi tuna shida ya hela. Kama tuna shida ya pesa na Simba inaweza kutupatia sisi pesa. Kwa hiyo cha kufanya wewe na sisi letu milioni 1 tukuruhusu uondoke na sisi tupate pesa. Nikamwambia sawa. Hapo tukakubaliana. Wakasema sisi tunamdai kijana huyu milioni 1. Kuna vifaa tulimpa milioni 1. Nikauliza kusema ni kweli. Basi
Ya Magini wakati huo.
ndio tushapanga hivyo sasa, tushapanga hivyo. Kweli wakalipa pale, na mimi kipindi kile nikaomba hela ya kwangu kama mimi sasa, ambayo ilikuwa ni hela kubwa sana kipindi kile. Niliomba 800,000 na bati 80.
Sitaki kuzungumza uongo, kweli Azim Dewji kipindi kile akasema hiyo hela iko ndani ya uwezo wangu, sitakupa nusu nusu. Nitakupa kweli. Akaagizia duka moja pale Tanga, barabara ya jamaa pale, nikapewa 800,000 cash. Ilikuwa ni hela nyingi sana kipindi kile. Hela nyingi sana kweli. Nikasaini Simba, nikaja Simba. Kuja Simba kuna challenge ya watu watatu. Kuna Makenzi Ramadhani, yuko na Idi Pazi. Nikaongezeka na mimi. Wote nimewakuta hao makipa kweli, anacheza timu ya taifa.
Kwa kweli.
Basi nikafikia mtaa wa Muhonda. Pana guest moja pale Simba nipangia pale. Kakaa pale kipindi cha kujiandaa. Haya mazingira ya kwenda pre-season haya. Kipindi hicho utoki nje ya Tanzania, tulikwenda Arusha pale sisi. Tunajiandaa na East Africa Zanzibar kipindi kile. Tukaa Arusha pale kwa muda wa miezi mitatu, no, mwezi mmoja. Ili tukijenge hoteli pale. Ili siku ya mwisho wana utamaduni Simba kufanya dua. Kufanya dua. Mzee Juma Salum akaja na timu yake, akaja na mzee mmoja kutoka Lamu. Huyo mzee si ndo Sharifu nani simkumbuke. Basi kweli tumefanya mazoezi pale, tulikuwa 30 kipindi kile. Sasa 30. Tukafanya dua pale, tukamaliza dua. Baada ya kumaliza dua tu ikabidi viongozi waseme leo tunachagua kapteni wa Simba Sports Club.
Na ndio umeingia
Mimi ndio nimeingia hapo sasa. Tunachagua kapteni wa Simba Sports Club. Wakati ule ulikuwa na kapteni tayari wapo 91.
91 hiyo.
Alikuwa Idi Pazi na Ramadhan Leni. Hao ndio makapteni ambao tumewakuta Simba Sports Club.
Ramadhani alikuwa goalkeeper eh?
Namba 6.
Namba 6. Hili namjua.
Ramadhan kwa namba 6. Basi tumekaa kijenge hoteli pale 91 mwishoni. Tukachagua makapteni pale. Yakaandikwa majina matatu, majina manne. Aliandikwa Ramadhan Leni, Idi Pazi, akaongezeka Malota Soma, Paul Jagra na Chumila kama majina hayo manne.
Ball juggler.
Hao ndio wa zamani wa Kongo tumekuta wenyewe senior hapa.
Senior.
Basi nikakaa kidogo pale, vikaratasi vinatembea vya kura. Yule mzee aliyokuja na mzee Juma Salum. Yule mzee aliyokuja na Juma Salum akasema kijana huyo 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 muandikie na yeye hapo. Sasa nikawa najistukia nani? Akasema huyo huyo muandikieni pale. Nikasema mimi mgeni. Akasema muandikieni tu. Na mimi nikaandikwa pale kwenye uchaguzi wa captain majina matano, langu likaongezeka pale.
Senior wanne na wewe ambaye una muda mchache kwenye timu.
Na mimi nikakuja pale junior 92 hiyo sasa. Basi kupiga kura pale mwenyewe nilijikataa sababu ni mgeni. Kwenye zamani kwa zaidi 30 wale. Kwa zaidi 30 mimi nilipata kura 23. Ananifuatia alikuwa ni Malota Soma akapata kura 17.
Imeisha ni tafsiri yake.
Sasa nikasema yaani nilimchagua Idi Pazi.
Leo ulimchagua mmoja utasoma tafsiri yake. Sasa hapo namba inakuwa yenyewe hii.
Kitu kama Malota Soma, yes, Malota Soma yani, unaona.
Utasoma
Sasa mimi mwenyewe ambaye nilimchagua mtu mwingine kuwa kapteni, mimi nikapata kura 23. Na ndio mara mwanzo. Yule mzee alinipointi mwandike kijana, nikaandikwa. Masini ya mawili, Ramadhani Leni na Idi Pazi tumewakuta wale.
Nilipazi.
Akaongezeka Malota Soma na Chumila.
Utasoma.
Yule mzee akasema kijana muandikeni. Kwa hiyo nikapata kura 23. Pale pale nikaonyesha kidole, bwana siwezi kuwa kapteni kwa timu ambayo imekuta iko tayari. Akasema hapana, umechaguliwa, kubali. Nikakataa, baadaye nimeenda chumbani akanifuata marehemu mzee Ayub meneja wetu, mzee Juma Salum marehemu, akaja na mzee. Akasema hapana, mpaka nimekupoint wewe kapteni. Hii timu na nyota hizo zinaendana. Unaona, na utaanza kuona mafanikio si muda mrefu. Akanijibembeleza bembeleza pale, ikabidi nikubali kwa shingo upande. Tukaenda Zanzibar. Ndio mara ya mwanzo kabisa ninapanda kuchukua kombe. Tunafunga Yanga kwa penalti pale. Abubakar Shua Boy anakosa penalti. Tukua timu ya taifa wote. Joseph Lazaro alivua viatu akasema sipigi na mjua, alikuwa naye Costi. Maana zamani Costi kabla ya kuondoka Kinanda Zakaria anasema mpige penalti moja moja. Anayekosa anazunguka
Why?
Sasa nilikuwa mimi na Makena. Sasa ninapokwenda mimi golini watu wanakuwa wanaondoa kupiga. Kina Makena kila mmoja na mpira wake anawahi kupiga pale. Sasa nilikuwa nawakimbiza sana. Joseph Lazaro, Kasamusa huyu, kila sina wakimbiza sana, Juma Mgunda najua yote. Sasa imefika zamu make mimi nacheza penalty. Kasongo anakosa. Cheza penalty, Toa Mido anakosa. Hivyo ikafika kati ile moja moja sasa. Tunapata anapata. Wakabaki watu wawili kwa watatu. Alibaki Makalebela, Joseph Lazaro. Kwetu akabaki kama sikosei Chumila kama Lota hivi na mimi. Sasa ikafika zamu ya Yanga kupiga penalty. Umeshaelewa. Joseph Lazaro anataka kupiga penalty. Anapiga vizuri sana Joseph Lazaro. Anapiga vizuri sana, akasema asipige penalty. Tunajuana namjua. Huko Fidel marehemu anasema zamu yenu kupiga. Anasema asipige penalty. Basi wakamfuata viongozi, Mzirai kutoka Yanga, marehemu Mzirai. Kaambia sio tabu, akavua viatu kabisa pale Josefu, akaviweka hapa. Akaja kupiga Captain Yonga timu ya taifa Makalebela. Timu ya taifa tuko wote tunajuana. Basi kuja kupiga kweli kakosa. Nikamwomba Captain Senior Pazi, bana, kwa sababu nimefanya kazi kubwa, naomba ruhusa nikamweka kwa rais. Alikuwa Salmin. Ni mara ya kwanza nikanyanyua kombe, na ndio yule mzee akaniambia, umeona nyota zinakuwa zinaendana.
Bana, nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi kati ya yale ambayo ulipata nafasi ya kuyaona katika Simba TV ndani ya juma hili. Kuna mengi mazuri wewe mshabiki, mwanachama wa Simba Sports Club ulikuwa unatamani kuyaona na kuyasikia. Ni hayo hapo ambayo tumekuandalia ndani ya Simba TV wiki hii. Kuna mengi mazuri ambayo tunakuandalia kwenye Simba TV kwenye juma lijayo. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa mtayarishaji wa Simba TV katika juma hili, lakini pia usiache kuangalia vipindi bora kutoka hapa Simba TV. Kuna mengi mazuri ambayo wewe mshabiki, mwanachama Simba Sports Club utakuwa ukicheka meno yote 32 nje kwa kile ambacho utakuwa unakiona kikihusiana na klabu yako. Mimi ni Tobias Sebastian, bye.